Nilikubali kuchezewa. Bili alinichezea. Alikubali kabisa kunifanya kama mjinga, nami nikakubaliana na ujinga wake. Nikajua kwamba kweli nimeolewa, kumbe sijaolewa. Oh. Debora, haya maisha naanzia wapi mimi? Yule mchungaji mwenyewe nimeenda pale, kumbe hata sio ofisi yake. Ina maana Bili alimpanga. Bili anajiona mjanja sana. Bili anajiona ameshika hatamu sana. Anaona anaweza kamuua kila mtu vile ambavyo anataka. Sitompa nafasi hiyo. Bili, nilikupenda. Sikujua kama ungeweza kunifanyia haya yote, lakini ndio umeshafanya. Sasa nitafanyaje Debora? Oh, uchungu ulioje jamani, nimeataka mwenyewe. Shemeji, hivi kwa nini unaendelea kuumiza roho za watu? Kwa nini unaendelea kutesa miili ya watu? Unafikiri Debora alifanya makosa kuweza kukifanya kile alichokifanya? Shemeji, nimesikia maneno yote ambayo ulikuwa unamwambia Debora jana. Hukufanya vizuri. Ulimwambukiza mtoto wa watu, ukamwambukiza virusi vya ukimwi, na bado ukasingizia ndoa kama ni ya kweli, kumbe ilikuwa ni ya uongo. Shemeji, hiyo mitihani ambayo unampitisha yule binti wa watu, kumbuka hata wewe itakurudia. Usifikiri kwamba utatenda ubaya tu ubaya tu alafu ubaki tu kuwa ubaya. Ni lazima utakurudia ubaya wote, kwa sababu shemeji, unajisaulisha hii ni dunia, na dunia tunapita, hakuna anayejua kesho yake. Leo unacheka, kesho utalia. Utalia kwa namna gani? Hakuna ambaye anajua.
Hivi wewe Pendo, mbona unapenda kunifuatilia namna hiyo kila wakati? Wewe una kinachokusibu usikilize maongezi yetu ni nini? Yanakuhusu nini? Wewe mimi na Debora tulipokutania unapajua? Mpaka uanze kuniambia vitu ambavyo sikuelewi eh? Ulitaka umuoe wewe? Ungemuoa basi. Ulikuwa unasubiri nini? Kama ulimwonea sana huruma. Unaniambia vitu vya kijinga vya kijinga. Unataka nifanyeje? Ndo imeshakuwa tena, ndoa ni ya uongo na yeye ni mke wa uongo. Eh? Si ametaka nimwambie ukweli, nimemwambia ukweli. Ulitaka nifanye nini? Virusi. Kwani mimi nilijua nitaambukizwa? Eh? Pendo, huu ugonjwa upo kwa kila mtu, sio ugonjwa wa Bili. Hakuna mahali penye nembo ambayo imeandikwa ukimwi ni wa Bili. Hata wewe unaweza kuupata. Kilio ambacho nishalia kimetosha. Sasa hivi ni muda wa kuenjoy maisha tu.
Unajiona mjanja sana Shem, si ndio? Lakini kumbuka siku utakutana na mjanja mwenzio. Huyu kwa sasa umemweza, huyo mwingine je, utamweza ambaye utakutana naye? Shemeji, punguza ekaeka, mjini kuna mambo mengi. Shauri yako. Mimi kila siku waga nakwambia shemeji yangu, lakini kama hutaki kusikiliza ushauri wangu, basi pia ni sawa. Huwezi kumlazimisha punda kunywa maji, na nitawezaje mimi? Siwezi. Kwa hiyo shemeji, utaamua mwenyewe kama unataka kunyoa ama unataka kusuka. Ni wewe, kwa sababu umeshaamua kuwaliza. Endelea kuwaliza vile ambavyo unavyotaka wewe. Watalia vilio vya mwizi. Haya, mimi nimemaliza, wacha niende.
Nikuulize Pendo, nikuulize tu. Wewe unachonifuatilia ni kitu gani? Kuna kitu chako chochote ambacho nimekula? Bili, kuna kitu ambacho unanidai? Manake kila wakati kunizunguka zunguka na kunifata. Una shida gani wewe? We ni mtu wa aina gani? Mbona unakuwa uelewi? Mbona unakuwa unafanya mambo ambayo mi mwenyewe siyaelewi? Eh? Kuna wakati mwingine inabidi ufikiri zaidi na sio ufanye tu mambo ya kwa sababu umeamua kufanya. Utapata shida na joto la jiwe litakuangukia. Nakwambia tena na zaidi ya tena, shauri lako.
Teresa, mambo yangu naona hayaendi vizuri. Kila mahali ninapojaribu kutupa ndoano, hakuna kitu chochote ambacho kinaenda. Maria Teresa, kama nimewekewa mikosi, kama mimi wa mikosi. Najitahidi kutembea huku na kule, lakini hakuna chochote ninachokipata.
Naambulia tu patupu. Sielewi sasa nitafanyaje. Ah, Maria Teresa mimi. Ni mkosi gani tena huu jamani? Nimepatwa na nini? Ah. Hii hela ya watu itanitoa nyongo. Na hivi nakimbiwa na kila mtu. Sijui wanajua nina madeni. Manake unapokuwa na madeni, yani kila mtu anakaa mbali na wewe. Anajitenga na wewe. Hataki kukaa karibu na wewe. Na hili ndo tatizo lenyewe. Ah. Maria Teresa amenikuta jamani. Baba Bili, sijui yeye anataka niwe na roho gani. Baba Bili ni mume wangu, lakini kila wakati anakuwa kama sio mume wangu. Yaani yeye anawaza vitu vyake kichwani mwenyewe. Yaani hata nisikilize kitu ambacho ninakiwaza. Unajua kuna wakati mwingine namwangalia Papa Bili. Hivi Papa Bili anajua ni nini ambacho anakiongeaka? Papa Bili alishawahi kukaa na kutafakari hayo mambo anayoyaongea. Eti nina roho mbaya. Mimi nina roho mbaya. Alishawahi kukutana na watu wenye roho mbaya. Nimeenda kuangalia kile kibubu changu, nilifikiri watu wameondoka nacho. Yesu, ningepiga kelele moja. Yaani ningepasua mianda yote. Ha? Hizo pesa nilivyozificha hapo. Nimeona Bili anakuja anaangalia angalia, utasema anajua mahali ambapo pesa zipo. Huyu mtoto huyu sio akumruhusu aingie sana huku chumbani. Anaweza akaleta hata matatizo mengine.
Agripina, ndio wewe umekuja. Hadija yuko wapi? Agripina. Hujambo? Umeshapika machakula. Usije ukatupikia machakula kama ya kijijini. Alafu sikiliza nikuambie, yale manyama mengi mengi ndo huwa unaniekea mimi. Mimi ndo baba mwenye nyumba. Alafu nyinyi mtakula zile zinazobakia. Umesikia Agripina? Nimesikia kuna kuku mgeni katoka kijijini. Nimekuja kukufungua kamba. Alafu sikiliza nikuambie wewe, mimi nitakuwa nakusaidia kuoshaosha vyombo, kupigapiga tudeki, kusafisha safisha mazingira, itakusaidia kwa hilo. Umesikia Agripina? Mbona unashangaa tu? Mimi ni baba mwenye nyumba. Kama hujaambiwa, naitwa Wilfred. Wilfred ndo jina langu.
Siitwi Agripina. Mimi naitwa Edina. Edina. Alafu dada mwenye nyumba ambaye mama ambaye amenipokea hapa, yule mdada mzuri mzuri yule, kaniambia kuna mjomba wake atakuja. Wewe ndo mjomba? Mjomba. Alafu ameniambia wewe ni mchokozi mchokozi, nikuangalie vizuri. Utanisaidia nini? He, we si mzee we. Wazee kwetu huaga wanakaa wanasubiri kuandaliwa. Sasa we mzee unataka unisaidie kitu gani? Hi? Ah. We mzee bwana. Usinitafutie razi mimi. Mimi sitaki razi. Niache kabisa.